Yeah, bana, hii hapa ni Drop Bars ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta as usual. Nipo ndani hapa na mwanangu ambaye anaitwa Wiz Bilo kutoka pande fulani hivi za Foni ya Mabatini, Rock City Mwanza Mwanza.
Oh yeah. Yeah.
Nikwambie tu tumebarikiwa vilivyo kukifanya hichi ambacho tunakifanya ndani ya Drop Bars. Vyenye ambavyo tunatamba ndani ni kama vile ambavyo alitamba mwamba kutoka Ouagadougou pale nchini Burkina Faso, namzungumzia Aziz Ki dhidi ya Azam FC, lakini pia tunavyotamba ni kama tu kiungo Putin, namzungumzia Sadio Kanouté kutoka pale Simba Sports Club, vyenye alivyotamba dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Mwanetu aliwachapa Bongo, akaenda na kule kwao akawachapa pia bao, au sio? Lakini Aziz Ki aliwatandika watu hat trick. Watu walitamba vilivyo na sisi tunatamba mndani. Tunaisimamia misingi ya hip hop ndani ya Drop Bars ya VOT Media. Mausha Purasa _255 pande fulani za Instagram, lakini nikwambie tu unaweza kadondoka pale Instagram @comic_cliff. Huyo hapo mwanetu yupo nyuma ya kamera. VOT_media Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe, alafu pia umedondosha comment, like pale, share na ndugu jamaa na marafiki pia, ili tuende sawa. Tupo na mwanetu ambaye anaitwa Wiz Bilo, ni mwanetu pia ambaye anaendeleza gurudumu la hip hop pande fulani za Rock City Mwanza Mwanza.
Oh yeah.
Anawakilisha California Mabatini. Mambo ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa.
Nyama.
Bana, haso ziko real, au sio?
Yeah.
Katika pita pita zangu mwanetu tulikutana naye pande fulani hivi za La Cairo Hotel. Hii hapa ni hotel ambayo iko pande fulani hivi za Kirumba, na kulikuwa kuna michakato ambayo inaendelea pale. Mwamba alishiriki pia BSS kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Mambo vipi Wiz Bilo?
Fresh mwanangu.
Bana, kama kawa, mchakato wa BSS ulienda vipi, lakini ni mara yako ya ngapi kushiriki shindano lile pale?
Ili shindano ni mara ya kwanza.
Oh yeah.
Ya, lakini mchakato ulikuwa fresh na namshukuru Mungu nilienda hadi kwenye top 20.
Oh yeah.
Ya, top 20 pale, raundi ya kwanza nilipita, raundi ya pili nikapita, raundi ya tatu ilikuwa ya top 20 pale, lakini sikufanikiwa kuwa katika wale sita ambao watakwenda da.
Oh yeah.
Ya, niliishia top 20.
Ni kitu gani ambacho ulijifunza kupitia shindano hilo, kwa sababu ndo mara yako ya kwanza? Naamini kabisa kuna kitu ambacho umekipata au umegain kwenye game yako ya muziki. Nini hasa ambacho umekipata kupitia shindano la BSS?
Pale nilichojifunza pale ni confidence. Kwanza lazima una confidence kwa sababu pale unakuwa mbele ya majaji, umeona. Kwa hiyo lazima utengeneze confidence, umeona, kwa sababu nimeshuhudia pia kuna watu wengine kitu kilichowafelisha ni confidence. Unakuta mtu anajua lakini hana. Unaweza kukuta mtu ni msanii mzuri lakini hana confidence. Kwa hiyo nikajifunza kwamba lazima uwe na confidence hata kama yani una uwezo mdogo, lakini lazima uwe na confidence, inaweza ikakubeba sana.
Au sio?
Yeah.
Kwa the way ambavyo ulipata nafasi ya kugundua, mlikuwa watu wangapi ambao mnashiriki shindano hilo kwa upande wa Mwanza hapo?
Pale watu kama 400 hivi walijitokeza pale.
Ukaingia top 20.
Okay.
Katika raundi ngapi hizo mzee wangu?
Hiyo ni raundi ilikuwa ni ya tatu.
Oh yeah.
Yeah. Raundi ya kwanza ilikuwa siku ya kwanza nilipita, siku ya pili tukafanya nikapita, raundi ya tatu kuja kufanyika jioni ambayo ni top 20 ilitoa watu sita. Katika watu sita pale mimi ndo nikatokea pale.
Oh yeah. Au sio?
Yeah.
Sasa watu waga wanaihusianisha BSS na kasumba ya kwamba waga wanaandaa washindi wao. Katika wale washiriki ambao mnakuwa mmejitokeza kushiriki, kuna mtu special anakuwa ameshaandaliwa kwamba atakuwa number 1, number 2, number 3, wengine mnakuwa kama tu mmeenda pale kukamilisha ile process nzima. Kwa wewe ushiriki wako ulibaini kitu kama hicho au imekaa vipi kwa wewe ulivyo observe pale?
Kwa mimi nilivyoona sikuona hicho kitu, lakini nilikuwa nasikia.
Yeah.
Nilikuwa nasikia hayo maneno lakini sikuona kwa sababu niliamini katika uwezo tu. Na bahati pengine.
Oh yeah.
Yeah, lakini kusema labda mtu anapangwa kwa Mwanza sikuona hicho kitu.
Okay?
Yeah.
Lakini pia watu wa hip hop mara nyingi huwa wanachukulia mashindano kama haya ya BSS kama vile ni kuvunja misingi, yani ni mashindano fulani ambao wanastahili labda waende watu wanaoimba, si unajua. Je, ni kweli hip hop haipewi nafasi sana kwenye mashindano kama haya? Washindi wengi wanakuwa ni waimbaji.
Amna, inapewa nafasi kwa sababu ukiangalia hata BSS ishatoa mtu lakini hakuwa mshindi. Kala Jeremana nakumbuka ametokea BSS.
Oh yeah.
Hata 2021 kuna mshikaji mmoja anaitwa Yuzo Mwamba alikuwa ni mshindi wa BSS kabisa. Kwa hiyo wana hip hop wasikae nyuma kuona labda BSS haiwa support, hapana. Mfano kama mimi nimefika mpaka top 20, na maana Ni kitu kikubwa nilifanya.
Oh yeah.
Umeona, ingekuwa kama ni hip hop haikubaliki, basi ningetoka toka mwanzo.
Au sio?
Yeah.
Je, mbali na BSS ushashiriki labda mashindano mengine na hatua gani ambayo uliifikia wewe kama Wiz Bilo?
Nishashiriki Super Nyota. Yeah, nishashiriki Super Nyota, lakini nakumbuka nilikuwa naanza kujitafuta.
Yeah.
Sikufika mbali sana.
Okay.
Sikufika mbali sana, lakini kwenye matamasha waga nahudhuria na napata nafasi ya kuperform inanijenga.
Au sio?
Yeah.
Unawakilisha pande za Fonia.
Yeah.
Fonia pia ni chimbuko, yani tunasema kwamba yani sehemu ambapo misingi inatunzwa ni pamoja na Mabatini pale Fonia.
Yeah.
Competition ikoje kwenye game ya hip hop ukihusianisha na pande fulani za Fonia na pande zingine za Luxury Mwanza, kwa sababu Fonia ndipo ambapo hata Young Killer alipotoka, sio?
Yeah.
Je, kweli ni kwamba mwenendo mzima wa hip hop kwa upande wa Fonia tuna support yote ambayo tunaipata kutoka kwa wale watu waliotutangulia kama kina Young Killer, kina nani, au tumekaaje pale?
Support ni ngumu kwa sababu kwanza tu kuwaona ni kazi, lakini kwenye mastudio kwa mfano unaweza ukakutana nao hai tu, lakini kwenye ukimwomba support mara nyingi anakupanga tu.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo support hamna kwa wasanii wakubwa, lakini tunapambana sisi kama wasanii wadogo ya kujipambania.
Yeah. Kwani wewe ulishaomba support kwa msanii gani?
Ameshaomba kwa support kwa msanii mkubwa, lakini kwa kipindi hicho alikuwa mkubwa, alikuwa ni Mo Music. Ya, kwa sababu nilikutana naye pale studio Moshi Katemi Brothers Record pale Nyamanoro.
Moshi Katemi. Yeah.
Nilimuomba support lakini hakuni support, hakuonyesha chochote, kwa kaa hivyo.
Oh yeah. Hivi inavyotokea issue kama hiyo sasa, umeomba support let's say kwa Fid Q, si msanii mkubwa huyo hapo, au kwa Young Lunya ni msanii mkubwa, afu design fulani hivi kama anakuweka pending.
Yeah. Anakuclash.
Yani hiyo wewe unaipokeaje? Ni una react vipi sasa wewe kama artist mdogo ambaye unajitafuta?
Hiyo inanizidishia hasira kwa sababu changamoto kwa mimi ninavyojua au nilivyofunzwa, changamoto tulikuwa zitumie kama ngazi. Yani kama kupanda, yani usichukulie kwamba au kuchukia au vipi, tumia kama ngazi, yani kupanda kwamba siku moja uwaonyeshe kwamba walikuwa wanakosea au hawakufanya vizuri kukuclash.
Yeah.
Yeah.
Katika hicho ambacho unakiishi sasa, unachukulia changamoto hiyo ya kukataliwa na wasanii wakubwa kama funzo, lakini kama ngazi ya kukupandisha zaidi, au sio? Huwa kuna mtu special ambaye unamwangalia pale alishapitia changamoto kama hizo na akafika sehemu, au ni wewe tu ndo ulivyo? Kama yupo mtu ni nani labda?
Mtu ambaye changamoto zake zina inspire sana ni Konde Boy.
Yeah. Okay.
Yeah, Konde Boy namkubali kwa sababu amehustle, amepambana sana. Kwa hiyo mimi nikimwangaliaga naonaga kama huyu mwamba alikuwa hivi, why me? Kwa lazima nipambane nifike pale. Cha msingi ni kupambana tu, haijalishi nani atakukubali au nani atakukataa.
Yeah.
Yeah, cha msingi ni kupambania kile kitu unachokiamini, kwa sababu sio lazima mtu akusaidie, kwa sababu msaada sio lazima.
Oh yeah.
Yeah, sio lazima mtu akusaidie bana. Unapomwomba mtu akusaidie, akikusaidia fresh, asipokusaidia fresh. Cha msingi ni wewe kupambania kile unachokiamini basi.
Sawa. Sawa, mbali na kutokutegemea misaada kutoka kwa wasanii wakubwa au wahisani mbalimbali, wewe as an artist, kitu gani ambacho umefocus nacho kuhakikisha kwamba game yako ya muziki inafika pale juu bila kumtegemea mtu mwingine au tagi nyingine?
Yeah. Yeah.
Misingi gani ambayo umejiwekea ili uhakikishe kwamba unafika pale at the top?
Dunia ni kijiji sasa hivi. Mimi naamini katika nyimbo kwa sababu sasa hivi kuna mitandao kama TikTok.
Oh yeah.
Yaani unaweza ukafanya tu nyimbo yako, ukaitupia kule, kesho ukaenda mjini. Kwa hiyo sasa hivi sio lazima uende kwa fulani kwa fulani. Sasa hivi ni ngoma kali tu. Yaani ni kufanya ngoma kali, ukifanya ngoma kali basi watu hawana budi kukupokea. Kwa sababu watu wanahitaji muziki mzuri na wasanii tupo wengi lakini wanaofanya vizuri ni wachache. Kwa hiyo ikitokea umefanya vizuri, basi watu hawana budi kukupokea, unaenda mjini. Kwa hiyo mimi naamini katika nyimbo tu. Yaani nyimbo kali, ukifanya nyimbo kali basi chap kidogo na kwa mjini.
Na katika industry labda kuna msanii ambaye unamuona yuko pale ameshikilia nafasi yako, kiuwezo yuko chini yako, lakini ni basi tu upepo ulimwangukia afu yuko pale, wewe upo hapa.
Wapo wengi tu, wapo wengi sana, yani wapo wengi lakini siwezi kuwataja.
Yeah.
Wapo wengi tu ambao sio wakali, ni wabovu. Unaona kabisa huyu hapa, mbona mimi nikifika pale mbona nawakalisha.
Yeah.
Wako wengi sana, sema siwezi kuwataja tu lakini wako wengi.
Sasa si hip hop babu, kwa nini tusiwataje mzee? Eh? Unawagwaya sio?
Hamna, siwagwai, sema tu kulinda heshima. Si unajua mtu akishakuwa na nafasi yake, kwa unalinda heshima.
Bana, mwanetu anaamini kabisa kwamba kuna wadau wako pale, yani tayari wako mainstream, tayari wanasikilizwa sana, alafu design fulani kama mieyusho, yani kukizungumzia ile talent mwanetu Wiz Bilo yeye amewakalisha mbali tu, lakini wanetu wamepewa nafasi ile pale, lakini kwa kulinda ile privacy yao, kuheshimu pia, ameona sio vema sana kuwataja. Sasa Wiz Bilo, mpaka this time labda tuna official release zozote ambazo tushazifanya, track zinapatikana wapi pia?
Traki zipo lakini bado hatujaanza kurelease kwa sababu na producer wangu ambaye ndo manager wangu anaitwa Saleh, ni Live Work Studio kwenye Saka pia.
Oje?
Yeah, kwa hiyo tuna mambo fulani tunaweka sawa. Tukiwa sawa tutaanza kurelease sababu hatuwezi tu kutoa kazi tu. Lazima ziwe na mpangilio, yani kutoa kazi unajua tunafanyaje, tunafanyaje, tunafanyaje ili ifike pale.
Yeah.
Yeah.
Kwani hivi kweli ni kwamba bado kuna watu wanawanyima nafasi wasanii kwenye hii industry ya music?
Kuwanyima nafasi kivipi yani?
Yaani unaweza kuwa una kazi, ngoma yako kali au sio, umefanya vizuri kabisa, lakini usipewe tu chance ili usikike, utambulike zaidi na watu wengine. Bado kitu kama hicho kipo?
Mimi siamini katika hicho kwa sababu mziki mzuri sasa hivi umekuwa ni mchache. Wasanii ni wengi lakini ngoma ni chache. Umeona? Kwa hiyo ikitokea mtu una ngoma kali, basi yani ni chap tu kidogo.
Sasa kwa msanii ambaye anafanya vizuri, ana talent ambayo ni kali kabisa, lakini asikiki vizuri, unadhani labda industry yetu imekosa kitu gani?
Mimi labda niongee kitu kimoja. Kuna talent na kuna ngoma.
Yeah.
Kuna talent na kuna nyimbo. Unajua mtu anaweza kana labda anachana sana au anaimba sana lakini hawezi kutengeneza ngoma kali.
Ngoja.
Kwa sababu msanii ni nyimbo. Umeona?
Yaani hapo ukiwa na maana gani? Hebu elezea vizuri. Anaimba sana, anachana sana ila hawezi kutengeneza ngoma kali.
Yaani mtu ni mkali kwenye kuchana. Yaani anachana sana, ukimsikiza unasema yeah, noma.
Anachana kiwa wapi sasa hapo yani?
Yaani hapo anachana labda akija kwenye interview, anachana labda jukwani, umeona?
Jukwaani.
Lakini hawezi kutengeneza ngoma kali. Kwa sababu msanii ni nyimbo, sio kuchana.
Ngoja.
Yaani watu hawezi kukukea kwa sababu eti unachana sana. Watu watakujali kwa sababu ni nyimbo kali.
Yeah.
Yaani kutengeneza nyimbo ndio imekuwa ni tatizo kwa wasanii. Kwa hiyo ikitokea umefanya ngoma kali, basi hauna budi kwenda mjini. Yaani watu wanakupokea kwa sababu wasanii ni wengi, nyimbo kali ni chache. Yaani nyimbo kali hata sasa hivi tukianza kuhesabu zinahesabika tu kwa mwaka huu.
Au sio? Hivi kwa mfano kwa mwaka huu ngoma gani ambazo ni kali kwa Wiz Bilo, yani anazipa yani nafasi kabisa kweli mwamba pale tulia akatengeneza ngoma yani? To base kwenye hip hop.
Kwenye hip hop.
Yeah.
Mfano kama Darassa. Darassa anafanya ngoma kali kabisa. Yaani ukimsikiliza, kwa sababu Darassa ni msanii ambaye amewekeza studio. Yaani anaingia studio anajua anachokifanya. Kwa sababu mziki lazima uangalie soko, watu wanataka nini.
Yeah.
Yaani anafanya kitu ambacho kikienda sokoni kinauzika. Yeah, mimi moja kati ya wasanii ambao naona wanafanya vizuri kabisa kwenye hip hop ni Darassa.
Yeah.
Japo kuna mwamba mmoja pia namkubali sana anaitwa P the MC.
Mawenge.
Atoe ngoma back to back lakini anafanya kitu kizuri sana.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuna aina fulani za wasanii wengine ni wazuri tu jukwaani, kwenye show labda mzuri sana akiitwa na Maushapo hapa Drop Bars.
Yeah.
Lakini akiingia studio pale kwa producer Nungu inakuwa ni vituko.
Aya, inakuwa ni changamoto kidogo.
Hajui kutengeneza nini, kuweka hoja kwenye stanza moja.
Yaani unakuta msanii yaani hawezi kutengeneza mziki. Unajua kuna wasanii labda aisha kutengenezaga hit labda, si ndio? Inakuwa inambeba tu hiyo, lakini ngoma ambazo anazitoa sasa hivi ukizisikiliza, kwa sisi ambao tunasikiliza mziki vizuri, yaani unaona kabisa mbona hajafanya kitu.
Au sio?
Hamna kila kitu.
Lakini mimi nikiongea na wasanii mbalimbali wa hapa hapa Mwanza, wenyewe wanazungumza kwamba Mwanza vipaji vipo, au sio?
Yeah.
Watu wanafanya ngoma kali kabisa, sema kwanza hamna upendo wa wenyewe kwa wenyewe. Hicho kitu ushawahi kukiobserve kwamba wasanii wa Mwanza wapendani?
Nasikia lakini sijawahi kukutana nacho.
Yaani unasikiaje kwamba umejitoa sio pati ya wasanii wa Mwanza au imekaa vipi?
Nasikia tu kwamba wasanii wa Mwanza hawasapotiani, wasanii wa Mwanza hawabebani, lakini sijawahi kukutana na hicho kitu. Yeah, katika haso zangu sijawahi kukutana na hicho kitu. Labda pengine mbele nitakutana nacho, lakini sijawahi kukutana nacho.
Na upendo una nafasi gani sasa kwenye game ya muziki ili msanii mmoja aweze kuondoka na mwingine aondoke na mwingine aondoke? Ninapozungumza kuondoka ni kwamba ni kwenda juu zaidi, kuinuka zaidi, si ndio? Upendo una nafasi gani kwa Wiz Bilo?
Upendo una nafasi kubwa sana sana, lakini mimi naweza nikasemea kwenye misingi yangu ya msanii mwenyewe, kwa sababu mtu mwingine unakuta anataka support, lakini unajua kumsupport mtu lazima uangalie na kitu gani. Umeona? Kwa hiyo huwezi kumsupport mtu ambaye unaona kabisa huyu hapa mbona Yani hata nikimsupport sidhani kama atafika. Kwa hiyo msanii mwenyewe tunabidi kwanza mwenyewe ujisupport, umeona, utengeneze tu ngoma kali, uwe fresh. Basi unajua ukishajisupport wewe mwenyewe ukifika level fulani watu wanakuona. Yani utakuwa support ya uhitaji itakuhitaji wewe.
Okay?
Yeah.
Sasa turudi sasa nyumbani hapa Mwanza. Nini kifanyike ili sasa Wiz Bilo asilazimike kuondoka nje ya Mwanza ndio aweze kutrend labda Tanzania nzima watu wamfahamu na nini? Mimi nataka uendelee kubaki pale pale foni ya Mabatini, lakini watu wa Sumbawanga wakujue, watu wa Babati wakujue, au sio?
Yeah.
Watu wa Mtwara huko pande fulani hivi za Newala huko wakujue, kwenye mikorosho kule. Nini kifanyike kwa Mwanza hapo?
Kwa Mwanza hapa kwa msanii kama mimi hapa hivi, kikubwa ambacho nahitaji ni tuseme labda ni support, kwa sababu nyimbo ninazo, umeona, nyimbo ninazo, lakini studio ambayo nafanya sio quality sana. Umeona?
Yaani vifaa vinavyotumika pale studio,
Sio quality sana. Kwa hiyo pia msanii uonekane mkali, lazima
ngoma imixiwe vizuri.
imixiwe vizuri, yani sound iwe kali, mixing kali, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji support kama ya, yani akitokea mtu labda boss au vipi ambaye anaweza nikapata hivyo vitu, yani kwenda studio kali, umeona? Hiyo inaweza kani support sana kufanya kitu kizuri.
Wewe unaamini labda ukiwa na kiasi gani cha fedha unaweza ukaenda kwenye studio kali na ukatoa ngoma ambayo ni nzuri kabisa?
Kwenye kiasi cha fedha hapo, kwenye kiasi cha fedha labda studio kali, kwa sababu studio kali kwa Mwanza hapa inaenda hadi 300,000. Yani 300,000 hapo utafanya producer kwanza atakusikiliza vizuri. Unajua ili ufanye ngoma kali lazima utengeneze chemistry nzuri na producer.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi tunaenda studio tu unaimba tu, lakini ukitengeneza chemistry nzuri ambayo utampa hela nzuri, unajua ukimpa mtu hela nzuri anatengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo inabidi kama 300,000 hivi inaweza kanifanya nikafanya ngoma kali kabisa ambayo ikaenda mjini yani.
Yeah, sio. Yes, bana, hii hapa ni kwa faida ya Wiz Bilo, lakini pia kwa faida ya artist yoyote ambaye yuko Luxury Mwanza. VOT Media, lakini pia hapa tunayo studio, au sio?
Yeah.
Inaitwa VOT Studio.
Yeah.
Hapa kuna studio moja kali sana ya viwango hivyo ambavyo unavitaja wewe, na uzuri ni kwamba unaweza ukarekodi, unaweza ukafanya mixing, mastering pia kwa gharama fulani hivi ambayo ni nafuu sana.
Yeah. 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 Yeah.
Na good news ni kwamba bado tunayo ofa yetu. Kwa hiyo kwa mfano wewe unasema unahitaji 300,000, ukija hapa VOT Studio unaweza ukarekodi kwa nusu yake, ukarekodi kwa 150,000 kwa ubora ule ule wa 300,000 ambayo wewe unaamini ukiipata ndo unaweza ukafanya kazi ambayo ni nzuri sana.
Yeah.
Yuko producer Nungu, by the way, huyo hapo ni mkali sana kwenye upande wa mastering pamoja na mixing ya ngoma, au sio?
Yeah. Yeah.
Anafanya kila aina ya muziki kwa gharama nafuu ambazo nimekuambia kwamba hata 150,000 inaweza ikatosha ukaja hapa kwa kukutana na Nungu alafu mambo yakawa fresh. Kwa hiyo chukua hiyo hapo mwanangu, na hakikisha pia unaonana na Nungu ili mambo yaweze kwenda fresh, au sio? E bana, kwa kumalizia malizia session yetu ya kwanza, hebu wasanue wana wakimtaka Wiz Bilo wanampataje kwenye mitandao ya kijamii hapa na pale?
Imeisha hiyo, imeisha. Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii sipatikani. Yeah, ila napatikana hewani anytime kabisa kwa namba yangu ambayo naweza nikaitaja hapa. Ya 07 10 72 57 22. Yaani muda wote ukinipigia unanipata. Yeah.
Mimi labda ndo sijaelewa, lakini kwa faida ya mtu mwingine ambaye hajatuelewa pia huko, hivi haupatikani hewani kwa sasa hivi kwa sababu gani? Hauna simu ya kukuweka kule kwenye mitandao ya kijamii? Akaunti zipo hazipo?
Akaunti zipo.
Hebu watajie.
Bana, ukiingia Instagram unanipata kwa jina la Wiz Bilo Official.
Oh yeah.
Wiz Bilo Official, yani Wiz haina double Z, yani ni Wiz, yani Wiz W I Z, unaacha na nafasi afu Bilo afu official underscore official.
Oh yeah.
Yeah.
Bana mwanetu labda kwa sasa hivi anaweza kawa na changamoto tu ya simu au kifaa cha kumweka active kule kwenye mitandao ya kijamii, lakini Instagram anapatikana kama hivyo wizbiro_official.
Yeah.
Bana, nikwambie pia tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawapo wamebobea kwenye kuuza bidhaa zote za kisasa. Unataka kuiremba nyumba yako, unataka kuipendezesha ofisi yako, unaweza kadondoka pande fulani hivi za mtaa Kaluta, Mwanza Town, kutana pale na duka la Mama Sabrina Fashion uweze kuonekana Mnyamwezi, lakini pia maskani yako iweze kuonekana pia iko sawa, au sio? Mimi ni Mausha Prasa, kitaa cha Instagram ni maushaprasa_255, lakini pia big shout out na much respect ziende kwa comic_cliff. Mwanetu yupo nyuma ya kamera, unampata pale Instagram @comic_cliff. Huyo hapo unaweza kumuita pia Cliff Katuni, au sio? Mkali wa mashoti.
E bana, tunakwenda ku close chapter 1 alafu tunaenda kuifungua ile chapter ya pili, chapter ya michano ndani ya Drop Bars za VOT Media. Stick around na sisi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.